Karibu tena mtazamaji wa Juve Online TV katika historia ya maisha ya watakatifu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 5, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Kanisa letu kama mama mwenye hadhari hujishughulisha sana na maslahi ya wafanyakazi, huwalinda na kutaka kuwaunganisha katika mashirika na vyama na kuwaweka chini ya ulinzi wa Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi kama alivyofanya Papa Pius wa 12. Kwa kuwa Mtakatifu Yosefu alikuwa baba mlishi na mlinzi wa Yesu Kristo, ambaye alipenda kuitwa mfanyakazi na mwana wa mfanyakazi, alijawa na roho ya mwana wa Mungu kwa jinsi alijua kuitukuza na kuinua kazi. Kwa hiyo mashirika hayo na vyama hivyo sharti vijitahidi kumweka Yesu Kristo katikati ya wanachama na jamaa zao. Kusudi hasa la vyama hivyo ni kueneza na kuulinda mwenendo wa Kikristo kati ya wanachama na kueneza ufalme wa Mungu. Naye Papa Pius wa 12 alidhihirisha kuwa anajali sana neno hilo siku ile ya kwanza ya mwezi Mei mwaka 1955 alipouhubiria umati wa wafanyakazi waliokusanyika huko Roma, Italia, mbele ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro na kuvisifu vyama hivyo vya Kikristo. Hata siku hizi wafanyakazi wa Kristo wanatakiwa wajue roho ya Kikristo kusudi waweze kuepukana na mafundisho ya uongo juu ya uhusiano katika mambo ya mali, mapato na mahitaji ya watu. Inawabidi kujua na kufuata sheria na maonyo ya kanisa lililowekwa na Mungu kuwaongoza wafuasi wa Yesu Kristo na kuwaeleza wafanyakazi kuhusu haki zao. Ndiye Yesu Kristo mwenyewe aliyeweka misingi ya kwanza ya mafundisho haya yanayofaa kukomesha mabishano juu ya mambo hayo. Kusudi kuikuza heshima inayohusu kazi na ili watu wapate kuyaelewa na kuyafahamu zaidi mafundisho hayo, Papa aliweka sikukuu ya Mtakatifu Yosefu kama mfanyakazi awe mfano wao na tegemeo lao. Aliamuru sikukuu hiyo ifanyike tarehe hiyo ambapo wafanyakazi huzoea kukusanyika. Alitumaini kwamba badala ya kuchochea visa viovu na chuki, watu wote wajitahidi kueneza amani na mapatano ya haki na upendo. Walio na kazi za mikono, wenye kufanya kazi za ofisini na mafundi wa kila namna wanahimizwa wajifunze kutokana na mfano wake Mtakatifu Yosefu jinsi gani na kwa roho gani kila mmoja anavyopaswa kufanya kazi yake. Ndiyo kusema kwamba wajitahidi kwa upande mmoja kuzitawala nguvu za ulimwengu na kuzitumia kwa kuzistawisha nchi, na kwa upande mwingine kuvitumia vitu vya dunia ili kujipatia uzima wa milele. Mtazamaji, ni historia fupi ya maisha ya mtakatifu wa siku ya leo ambapo tunafanya sikukuu yake tarehe 1 mwezi wa 5 ya kila mwaka, naye si mwingine ni Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Lakini tarehe na mwezi kama wa leo, Mama Kanisa anaendelea kuwakumbuka watakatifu wa Afrika: Mtakatifu Yeremia mfiadini, Isidora wa Tebena, mtawa kutoka Misri, watakatifu Quintianus, Eleuterus, Gaius, Alexander, Saturnius wafiadini kutoka Afrika Kaskazini. Ewe Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.